Swali langu tu la kwanza, wala usipanic wala usinione mtu mbaya. Unamfahamu?
Kuna kauli moja umeongea sana. Anyway, mimi wote tunawafahamu.
Huyu hapa unamfahamu? Sijauliza wote, nimeuliza huyu unamfahamu?
Namfahamu ya.
Ni nani?
Ni watoto wangu, ni mke wangu pia.
Sawa. Huyu unamfahamu?
Ya, namfahamu pia.
Ni nani?
Huyu ni mama ambaye nilizaa naye mimi. Yeye ni mke wangu wa ndoa ni huyu.
Una mahusiano naye ya kimapenzi?
Maswali ambayo unauliza ambayo yameshapita. Nilikuwa na mahusiano naye, ndio maana nakwambia nimeshazaa naye mtoto. Huyu ni mke wangu ambaye nimefunga naye mimi ndoa.
Sawa. Samahani, mimi inawezekana vitu ambavyo wewe umetafuta kwa nguvu zako havinihusu hata kidogo, havinihusu. Kuna duka la vyakula, kuna kiwanja na kuna nyumba ambayo mnaishi nyinyi wenyewe, ipo Tegeta Wazo. Hivi vitu vina jina la Beatrice. Kwa nini viwe na jina la Beatrice na sio la dada Lydia hapa au mwanawe au mwaneno Robert? Kwa nini Beatrice?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kinachomuliza yeye nini?
Muonesha. Dada, tafadhali naomba upitie hizi chatting. Alafu mwisho wa siku wewe utatuambia kwamba ni kweli mtoto Lali ni wa babake huyu au ni wana. Mimi sitaki kuthibitisha hilo na wala sitaki kuingilia hii wala simo. Wewe ndo unatakiwa siku tuweka wazi hapa dada yangu. Na mimi nipo hapa kuhakikisha ukweli unakuwa wazi. Unachomfanyia huyo brother sio vizuri na unachomfanyia huyo dada sio vizuri. Kwa nini mali ya chume yeye kwa nguvu zake ahangaike masokoni huko, anaamka asubuhi, anachelewa kulala, afu mwe vitu vinaandikwa kwa jina lako? Jamani, kweli jamani, hata kama mimi mnaniambia mbea, kweli jamani, vitu kama hivi mtu usio na huruma au uongo brother?
Kweli kabisa mnaongea.
Basi mwambie athibitishe, maana hapa tunachelewa muda.
Thibitisha
Kama kweli thibitisha,
ili kila mtu ajue anafanyaje na kila mtu anajua anachukua uamuzi gani.
wala hutakiwi kulia, usilie dada yangu, au tunakuonea? Wala usilie, futa machozi. Hizo tishi zote zipo kwa ajili yako. Don't cry in the laboratory. Kubwa uwe tu mkweli, tuambie ukweli. Ni kweli kwanza, ehe. Hivi vitu kwanza vinakuwa na jina lako wewe kwa misingi gani? Hivi vitu hapa, duka la vyakula, kiwanja, sawa. Hivi tufanye ni maamuzi yalikuwa ya mume wako. Jamaa, inasemekana mtoto sio wake, ni kweli? Ni kweli mtoto wa mzazi mwenzako, manake mzazi mwenzako watoto wote wawili ni mali yake. Lazima masomo upo naye miaka 4.
Miaka 4 tangu nimeanza kufahamiana naye.
Mazingira ya ujauzito wa Lali yalikuwaje na ukuaji wake mpaka anazaliwa?
Na siwezi kuzungumzia mengi sana, lakini yani nilipomtoa huyu mwanamke, yani hata siku ya kwanza nimekutana naye, la, ni moyo tu, yani moyo tu wa kimuungu nini, ni kama msaada tu, nikampenda kusema kweli. Sio nikasema nimemsaidia kwa sababu nimempenda, nikafanya mpaka niishi naye. Hakuwa hivi kama unavyoona, idhati jitihada zangu, juhudi kupambana, kumpendezesha mke wangu, zeni huyu mpumbavu wake kamuona sasa hivi tena amerudi katika nani yake, ndio maana wanapendana tena. Lakini leo huyu alimtelekeza, una mtoto ana hili wala lile, hata pa kukaa alikuwa hana. Mimi tu nikamstiri kama mwanamke ambaye nampenda, basi hamna shida, hiyo ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Simuona ambapo kila mtu mambo yanapitia tu. Nikajua basi kweli itakuwa mitihani ya Mwenyezi Mungu, lakini kumbe nilikuwa ni kama namrahisishia tu mambo nini, kwa kuwa alikuwa hana pa kwenda hivi na hivi. Leo sasa hivi kila kitu chake kimekaa sawa, basi nimeona ameona huyo mwanaume wake sijui baba nani sijui. Okay, then mimi siwezi nikasema maneno mengi sana, maana naweza nikatukana, lakini mimi naomba tu kwa hili hapa ili Mwenyezi Mungu atanilipia kwa hiki ulichonifanyia Beatrice Mama Lali, kwa kila kitu ulichonifanyia mimi Mwenyezi Mungu atanilipia. Maana mimi sina cha kukulipa ikakupa maumivu kama maumivu aliyonipa mimi. Maumivu aliyonipa mimi ni makubwa sana. Mimi namwachia tu Mungu. Mungu atanisaidia.
Shemeji, ni kweli au tunakuonea? Hilo ndo lililobaki kutoka kwako, wala hutakiwi kulia. Kikubwa tu ni kuwa mkweli kwa jamaa hapa. Jamaa amejitoa sana kwa ajili yako. Jamaa amejitoa sana kwa ajili yako. Lakini pia muangalie mwanamke mwenzako hapa, Anahangaika, mtoto wake Robert hapati huduma kwa ajili yako. Sasa tusaidie kuweka wazi, ni kweli? Sije kawa tunakuonea. Mimi napenda haki ya kila mtu ilindwe. Ni kweli bado una mahusiano na mzazi mwenzako? Kama naongea chochote. Ni kweli una mahusiano naye?
Ndio. Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Sasa ilikuwaje ukawa na mahusiano ukiwa unajua kwamba mume wako ana mke wake na wewe una mume wako?
It was mistake.
Mistake. Ilikuwaje labda tuambie nini kilipelekea mpaka ikawa hivyo? Au mliamua tu kuwakomoa?
Hapana.
Ilikuwaje yani dada mpaka ukafanya vitu kama hivi?
Ilitokea mtoto wetu Kendrick alikuwa anaumwa sana sana.
Kwa hiyo mtoto kuumwa ndo kusababisha nyinyi kurudiana?
Hapana, yani alikuwa na hali mbaya, alilazwa ICU. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa niko naye sana hospitali, tunalala wote pale nje, tunahangaika wote, yani kila kitu tulikuwa tunashirikiana sana. Na tuliachana mwanzo, lakini hatukuwa, yani tulikuwa bado kila mtu anamhitaji mwenzake. Kwa hiyo sasa baada ya mtoto kupona ule ukaribu wetu ukaendelea, ndo tukajikuta tumerudisha mahusiano yetu.
Manake wewe mume wako na baba Kendrick unampenda nani? Swali gumu. Brother, hapa utakiwi. Haki ya Mungu tena utakiwi hapa brother.
Na mimi simuhitaji tena.
Huyo baba Kendrick ambaye unasema sababu ya kuwaunganisha ni mtoto aliumwa sana, aliwaza ICU, mlikuwa mnahangaika wote, mnalala wote nje. Sasa yeye kama uliona kila mtu anamhitaji mwenzao, wewe manake jamaa muhitaji tena.
Hapana, sijasema hivyo. Lakini ila bado tunapendana sana.
Wewe na baba Kendrick. Ah. Dada umesikia?
Nimesikia.
Bado wanapendana sana, umesikia hilo?
Nimesikia ndio.
Blaza,
Ya, nimesikia.
Una lipi la kusema sasa?
Mimi sina la kusema kakaangu yani. Mimi acha tu nikae kimya sasa hivi, nisubiri tu kiniruhusu niondoke, mimi naondoka.
Sasa mimi kabla hujaondoka nina ombi moja kama mtojali wote. Sasa dada, mimi naomba na huyo baba Kendrick hebu tumuone anafananaje. Lakini pia tumsikie yeye anasemaje juu ya haya yote yaliyotokea, kwa sababu yeye pia ni muhusika wa haya mambo yote maovu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utaruhusu wewe, kwa ruhusa yako wewe na dada hapa, tumuombe ampigie simu baba Kendrick afike hapa maabara ya mahusiano. Akishafika hapa maabara ya mahusiano na yeye tumsikie kuna nini kinaendelea. Au nyinyi mnaonaje? Wewe dada unaonaje?
Sawa tu, vyovyote sawa.
Blaza?
Mimi hamna shida. Sawa, aje tu kama itawezekana kweli, kama anaweza kuja, lakini sidhani kama ataweza kuja. Ila
huyu akimuita si atakuja, si wanapendana au?
Sawa, basi amuite.
Dada, naomba mpigie simu huyo baba Kendrick. Usimwambie kwamba sijui unakuja maabara, hapana. Wewe mwambie nakuomba sehemu fulani, njoo Sinza kwa Lemi hapa na 1 2 3 nakuomba. Tunakuomba tafadhali tusaidie. Tunakuomba. Niko chini ya miguu yako. Mimi ndo nakuomba. Niko chini ya miguu yako na napiga na magoti. Tusaidie. Tunaomba huyo afike tumuone, kwa sababu mwisho wa siku naye mbaya. Yeye pia muovu, vitendo anavyomfanyia dada sio, anampiga, ana nini, anamnyima haki zake za msingi. Kwa nini? Kwa nini amfanyie hivyo vitu? Kwa hiyo hivyo mimi nakuomba kwa niaba ya watu wote wanaotazama maabara ya mahusiano, umpigie huyo jamaa afike. Nakuomba tafadhali.
Sawa.
Haya. Bana, nimeshamuomba dada hapa ampigie huyo baba Kendrick afike hapa. Kwa hiyo anampigia. Bana, nimemuomba dada ampigie. Mimi naweza nikasema ni mume wake bado, baba Kendrick afike hapa. Tumuone anafananaje. Na inakuwaje vitu kama hivyo vinatokea, anampigia hapa. Mpigie dada yangu tafadhali, nakuomba. Brother, najua inakuumiza ila nisaidie mimi pia. Yaani ni hili jambo pia liende kwa jamii. Unaweza kainua kidogo simu tafadhali.
Mama Kendrick.
Baba Kendrick, habari?
Safi za kwako.
Poa, unaendeleaje?
Samahani, niko busy kidogo, nitakupigia.
Ah, kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani sasa, Mama Kendrick? Mambo yako ghafla ghafla sana wewe mamangu. Ya jambo gani hivi?
Kuna sehemu nataka uje na surprise yako.
Wow. Lakini niko ghafla sana. Niko ghafla sema kweli.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Sasa sawa Mama Kendrick, mimi nakuelewa. Jambo jema na jambo zuri sana umpa surprise. Hata Waingereza wanasema surprise is better is more than the promise. So just wait, kuna mambo namalizia, nikimalizia mimi nakuja. Usijali.
Yaani nakuomba kwanza uje alafu utaendelea na mambo yako.
Mama Kendrick, shida yako wewe mpenzi wangu, unapenda kuforce vitu hapo kwa papo mama yangu, nakulea vibaya mimi jamani. Hebu wacha nimalizie mambo. Nikishamalizia kidogo, mimi kwa sababu kuna mambo anafanya kwa sababu ya faida yako pia mimi na wewe. Unaelewa vile?
Nakuomba basi Baba Kendrick, ni kitu cha muhimu sana. Utarudi tu utaendelea na mambo yako.
Okay, just give me okay.
Yaani hata dakika 5 tu haziishi utakuwa umeshamaliza kila kitu unarudi ulikokuwa.
Una hakika unachokiongea?
Yeah.
Mimi kama mzungu dakika 5 basi kwa dakika 5 only.
Usijali.
Okay, nipe location sehemu gani?
Sinza hapa kwa Lemi.
Sinza?
Yeah, Sinza kwa Lemi.
Mamangu, tuende Sinza, tuende Sinza jamani.
Eh, baby njoo nani usijali wewe njoo tu.
Okay, anyway, Sinza sehemu, Sinza ni kubwa hiyo.
Sinza kwa Lemi, Sinza kwa Lemi.
Ah, Sinza kwa Lemi.
Yeah.
Eh, nikifika kwa Lemi hapa nafanyaje?
Wewe ukifika nipigie simu.
Okay basi, na request now. Nafika sasa hivi usijali mama.
Haya, asante.
Ila sasa mambo yao si hii ya mwisho sifo nafanya mambo ya pasipokuwa kwa yani hiyo kunijulisha maana nani hizi vitu kuna kazi watu ambao wanazifanya mimi. Kwa hiyo hii ndio mwanzo na mwisho sana.
Haya, sawa.
Kwa sababu ya upendo wangu tuna watoto ndio maana nafanya mimi hivyo. Bila hivyo singefanya.
Haya, sawa.
Ah, basi poa poa.
Wai basi.
Ah, usijali, usijali.
Inaonyesha umemkamata sana. Hata kama uitikila kweli ndio maonekana au uongo dada?
Kweli.
Wewe mwenzangu na mimi unasikilizwa, hata ungemwambiaje?
Ningetukanwa sana.
Ungetukana.
Sana.
E bana, sisi wote tuko hapa maabara ya mahusiano. Ehe, shene yule yule imebadilika kanzu tu, Sinza kwa Lemi. Tunamsubiri huyu brother afike. Vyovyote itakavyokuwa, ili bomu sisi tumekubali tutalipuka nalo. Kama tutakufa sawa, kama tutaishi sawa. Kikubwa tunataka ukweli katika mahusiano na maisha. Meneja Serenge, ipoze hapo, akifika tutaendelea, ila kikubwa kamera yetu itakuwa on muda wote kuangalia usalama, basi kimbie mtu. Au unasemaje brother?
Hamna shida.
Haya, sawa. Ngoja. E bana, mpenzi wake anapiga au mume wake, inawezekana bila shaka. Pokea tu, hamna shida, pokea. Weka loudspeaker sasa.
Halo?
Mbona kana sema muda mrefu upokei rafiki yangu?
Nishapokea.
Okay, anyway, mimi nimeshafika hapa.
Mbona huo uchochoro wa upande wako wa kushoto?
Kichochoro upi huo?
Hapo uliposhukia mkono wako wa kushoto hapo kuna uchochoro, alafu kuna nyumba hiyo nyeupe hiyo, ingia kwenye hiyo nyumba.
Ah, okay, na maana hapa sasa kwa hapa ni kwa kuna barabara ikifika barabara upande wa pili, sio maana yake?
Eh.
Okay, after kumbe kuna roji.
Sasa upande wako huo mwingine kuna nyumba hapo nyeupe, ndio hiyo hiyo, ingia. Mlango uko wazi.
Na hiyo Hiyo nyumba kwa nani sasa ni mama?
Ingia, mimi niko humu ndani nakusubiri.
Haya bwana. Sawa.
Ameshakata. Eh bana, sasa mimi hapa nina ombi. Nina ombi. Wewe asikukute kwanza. Kwa hiyo nakuomba uingia chumba kile pale.
Basi
Mimi nitakushtua. Kikubwa be comfortable brother. Wewe ni mwanaume.
Ah, poa.
Wewe ni mwanaume. Kwa hiyo ingia chumba kile pale, akifika mimi muda ambao nitahisi unafaa kukushtua nitakushtua. Au kama building zikiwa nyingi ukisikia purukushani wewe tokea tu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.